Yesu asifiwe kwa ajili ya wimbo mzuri. Wimbo mzuri. Wanakwaya kama hivi, si ndio? Nyie mmechukua jina gumu sana. Ninaamini Bwana atawasaidia uishi maisha ya Karmel. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kambi dogo, lakini nina habari njema kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu mkuu yuko pamoja nasi hapa. Kwa hiyo mimi ninachowaambia kwa unyenyekevu, tujipange kukutana na Bwana.
Amina.
Katika vitabu vya Mama White tumeelezwa kwamba Roho Mtakatifu kwa wingi ameanza kumwagwa katika vikundi vidogo vidogo kama hapa, kwa wingi, kwa wingi. Lakini unajua hiyo ni maneno yamezungumzwa kwa zaidi ya miaka 133 iliyopita. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa kanisa lako la Adventista wa Sabato. Tunaanza kutoka usingizini kwenye lesoni Roho Mtakatifu. Siku 10 za maombi Roho Mtakatifu. Siku 40 za maombi Roho Mtakatifu. Ila bado inaelekeleka, watu wa Mungu, nielekeleka. Nasema bado, maana watu bado tumeatamia sanamu za uvuguvugu. Sanamu za uvuguvugu hazina tofauti na uchawi na ushirikina na uganga wa kienyeji na hazina. Ila bado kuna watu wachache wachache wanamuogopa Mungu na wanaendelea kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria 10 fungu la kwanza inasema kwamba muombeni Bwana awapatie mvua ya masika. Kwa hiyo fungu la kwanza, maana atawanyeshea mvua kwa wakati wake na kila moja atakuwa na nyasi kondeni. Ukiunganisha kuna na New Testament, lisha kondoo wangu. Unawalishaje kama nyasi hazipo? Mvua ya masika maana yake Roho Mtakatifu kwa wingi, ili tumalize kazi na tabia zetu zifanane na tabia ya Kristo. Tufungue katika kitabu cha Mathayo 21 fungu la 28 na kushuka chini. Kisa cha naenda lakini siendi, naenda lakini siendi. Udanganyifu mkubwa, wala hata hatuoni aibu. Kanisa la Mungu limekuja na slogan nzuri, Makambi Tarakea 2023, nitakwenda kwa kujihusisha. Tunadanganya, tunadanganya, wengi wetu tunadanganya, ni uongo, ni uzushi, na wala hatusikii guilt hata ya kudanganya, kwa sababu ndani yetu hatuna hata huyo Roho wa Mungu. Kisa cha naenda lakini siendi.
Yesu akasimulia kisa. Lakini mwaonaje? Fungu la 28 pale, 21 28 Mathayo. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wangapi? Asante sana. Alikuwa na wana wangapi? Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda ukafanye kazi kwenye shamba la nini? Kwenye shamba la nini? Asante. Naye akajibu akasema, alisemaje? Alisemaje? Ye bibi yako bro. Asema siendi. Akamwendea yule wa pili akamwambia vile vile, mwanangu, utaenda kwenye shamba la mzabibu, maana mwana mdogo wako kakataa au kaka yako kakataa. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Ni yule aliyesema siendi, baadaye akafanya nini? Akaenda. Yesu anasimulia kisa cha baba aliyekuwa na watoto wawili. Hao watoto wawili, wewe ni mmoja hao watoto wawili. Huyo baba ni Mungu mwenyewe. Watoto hao wawili wako hapa, wengine wanakwaya, wengine wako hapa, wengine wako wawili. Na huyu baba alikuwa na miliki shamba kubwa la mizabibu. Nataka kuamini katika shamba hilo kubwa la mizabibu walikuwepo wafanyakazi mbalimbali, walikuwepo wafanyakazi mbalimbali, lakini palihitajika manager, msimamizi. Baba alivyoangalia atamtuma nani, naye ni nani ataenda amwakilishe kama manager kwenye shamba la mizabibu? Ni nani? Je, atakuwa ni mzee wa Waiso? Je, atakuwa pastor? Ni nani atakaye kwenda kwenye shamba la mizabibu? Hii kazi hakutaka entrust kwa yoyote, ana entrust, anapeleka kwa yule anayemwamini sana. Mkutano mnaonisikiliza, nataka kuwaambia kwamba Yesu anatuamini sana. Yesu anatuamini sana. Kitendo cha kuhudhuria makambi haya, Yesu anakuamini sana. Kitendo cha kuwa hai mpaka sasa, Yesu anakuamini sana. Kitendo cha kuwa na afya muda huu, Yesu amekuamini. Kitendo una ajira wenzako hawana, anakuamini. And the list goes on. Na list inaendelea. Kakuamini sana. We ni nani? Mbona wenzako wakisafiri wanakufa? We ni nani? Mbona wenzako wakijifungua wanakufa? We ni nani? Ukienda hospitali unarudi wenzako hawarudi. We ni nani? Wengine kambi lao lilikuwa la mwisho la mwaka jana, wewe umekuja la mwaka. Wewe ni nani? That's the question. Ni kwa sababu Yesu anakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Yesu anakuamini, anasema nina shamba la mizabibu. Nina shamba la mizabibu hapa Tarakea, nina shamba. Nina shamba la mizabibu hapa Rome, nina shamba lingine liko, nina shamba, nataka nikutume leo, sio kesho. Kwa hiyo Yesu alipotutazama hapa akasema, je, utaenda leo mwanangu? Tena nakuita mwanangu, sio mfanyakazi, mwanangu.
Huyu akasema siendi. Lakini alivyoruhusu Roho wa Bwana afanye kazi ndani yake, Bwana Yesu asifiwe. Akaruhusu Roho wa Bwana afanye kazi ndani yake, akaruhusu kafara ya Kristo msalabani ifanye kazi ndani yake, akaruhusu moyo ukanyong'onyea, akageuzia mgongo kauli yake mbaya, akaenda shambani, akahusika katika kazi ya kuvuna zabibu, kazi ya kuongoa watu waje katika shamba la Kristo. Lakini kwa wakati huo akaenda kwa yule wa pili, mwanangu, kaka yako nimemwambia aende, lakini kwa kiburi akakataa. Wewe utaenda? Akasema nitaenda, lakini asifanye nini? Asiende. Yaani hiyo ni dhambi ya unafiki. Na kama kuna dhambi ambayo Yesu aliikemea sana, haikuwa hata kula zaka na sadaka. Dhambi ya unafiki. Unasema hili, unatenda hili. Nitakwenda kwa kujihusisha. Fine. Nakwambia haya, hebu jihusishe sasa kupatana. Hujihusishi kupatana. Huo si unafiki. Nitajihusisha, inakuja sadaka ya kambi, hatuchangi. Wakati umesema nitajihusisha. Ukisoma pale chini Yesu anasema kwamba wale ambao tunaona wa dhambi sana, wakina Davido, wakina Wizkid, you name them, hao watatutangulia kuingia kwenye malango ya mbinguni kama tusipobadilika katika makambi ya mwaka huu. Watu ambao tulikuwa tunadhani ni impossible, ninakwambia watatuwahi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nina message kwenye simu yangu. Kuna rafiki yangu mmoja huwa anaomba naye, nadhani juzi amenitumia message. Amesema ameunganishwa na mtu mmoja akamwombea msanii mmoja mkubwa Tanzania wa muziki. Anasema maisha yako yako hatarini, anawindwa na Freemason. Akamwombea. Ninakwambia wanasiasa wakubwa, wasanii wakubwa wengi watakuja katika siku za mwisho. Lakini sisi tunaosema naenda siendi, tutafungiwa mlango nje. Yesu anasema kwamba makahaba na watoza ushuru watawatangulia. Mchana wa leo, mchana wa leo, Mungu akupatie roho ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema yale maneno tumaanishe, twende, twende, twende. Kundi dogo isikize sauti ya Yesu. Kundi dogo usiwe mnafiki kwa Yesu. Kundi dogo dhambi ife, yani ife milele. Kundi dogo uwe mtu wa maungamo mchana na usiku. Yesu anasema damu yangu, damu yangu, damu yangu kwa ajili ya yule aliyenifanyia dhambi ya unafiki, lakini kwa ajili ya yule pia aliyenijibu kwa kiburi.
Wote hao walifanya makosa. Aliyesema siendi akaenda, alikuwa amefanya kosa lakini alitubu. Huyu alisema naenda la siendi, huyu alifanya tena kosa la yenyewe la kumkufuru Roho Mtakatifu, maana hata kurudi mpaka parable inaisha. Mchana wa leo, kabla sijamaliza kipindi changu, naomba vijana wawili wa kiume na wa kike hapa, nataka nipatie kitu kizuri. Wawili tu, wa kike na wa kiume. Sasa naona nikata jicho, naomba tusameheane, tupatane. Haya, hebu niambie, nani aanze kuchagua, mvulana msichana? Aanze nani? Haya, kuchagua, chagua, fanya maombi. Aya, hongera wewe, actually ndio la kwako. Asante sana. Sasa nataka mfungue za watu zione zina nini. Sogea karibu na kamera hapo. Wewe msichana fungua. Kuna nini humo ndani? Hebu shika tujue kama ni mayai kweli. Ni yako mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Haya mayai ni mayai mazima. Huyu anamwakilisha yule anasema kwamba siendi, baadaye akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Siendi lakini nini? Haya mayai kama unavyoyaona hayawezi kutotolesha kifaranga mpaka yawekwe kwa mama kuku, si ndio? Si ndio? Au yawekwe kwenye joto sahihi kwa siku 21. Kwa hiyo huwezi kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako, ndipo utakapoweza kutotolesha vifaranga wataoingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Binti, ya mayai tunakupa zawadi, yasiliwe. Peleka hedaru, totoresha. Box utatuachia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mtanipigia simu akila ya mayai. Nenda kunena na niko serious. Box tutatupatia baadaye. Barikiwe. Tumepatana. Bro, bora kama huku katika mkao wa kutuambia kuna nini humo ndani yako. Hebu toa uonyeshe watu. Hili ganda ya yai ukiliweka kwa mama kuku litatoa kifaranga. Yaani utabadilisha mama kuku na aina ya kuku. Huyu ni mtu aliyesema naenda, lakini hakufanya nini? Hana chochote ndani ya moyo. Hana. Hana. Unless Yesu afanye muujiza na Roho wa Mungu akae ndani yake, ndipo muujiza utakapo. Lakini kwa ila sio wewe, huyu ni mfano. Wewe nawe chukua sheli yako. Hiyo ndio zawadi yako. Enenda kwa amani. Roho wa Bwana akujaze. Na usilitupe ili sheli hapa kwenye uwanja wa mkutano. Tusimame watu wa Mungu. Mnisogelee hapa mbele. Tembeeni. Tembeeni. Nitajihusisha. Sina kutembea kwenye huko. Tembea. Wala sitakuwa. Illustration nishamaliza, sogeni. Bwana Yesu asifiwe. Pisha kamera kidogo hapo.
Roho wa Bwana ananishuhudia nitoe wito. Labda kutoka makambi ya mwaka jana hadi mwaka huu ulirudi nyuma, ukafanya dhambi ya unafiki kwa aina zake, wala hatuhitaji kwenda kwenye details. Na unasema neno lako limeigusa siku ya leo Bwana, natubu, nageuka, ninapata Roho Mtakatifu, nitabatizwa kabla ya Sabato. Umekuwa kwenye darasa la ubatizo, unasema nageuka, natubu, ninaenda kwenye shamba la mizabibu. Umekuwa ukinyanyasa mume wako, mke wako, unasema natubu, nageuka, usinipite Mwokozi, nitabatizwa. Tembea sasa. Wachungaji njooni mwe nyuma yangu hapa, maana mtapokea watu. Asanteni sana. Njoo usisite. Hii ni siku ya Bwana ambayo ameikubali. Nani shujaa wa Yesu hata mmoja? Kwa nini usitembee? Mpisheni mtu huyu wa Mungu. Wapisheni hao watu wa Mungu. Wapisheni watu hao wa Mungu. Maombi ya kimoyomoyo kila mtu. Maombi ya kimoyomoyo kila mtu. Maombi ya kimoyomoyo kila mtu. Bwana akutendee. Bwana akuokoe. Nampenda Yesu. Nikiita wito watu wanaenda kwa Yesu. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Tutaita, watabatizwa wazee wa kanisa, watabatizwa wajumbe wa baraza, na hata wanakwaya wanaweza wakabatizwa. Maana mtu akisikia sauti ya Roho wa Bwana hatoufanya moyo wake mgumu, atabatizwa na ataenda kwenye shamba la mizabibu. Pastor Samueli, karibu tuombee. Na Roho akikusukuma kutoa wito, toa tu wito.
Tuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako kwa ajili ya matendo yako makuu katika maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu kwa muda huu mfupi wenye thamani kubwa umemtumia mtumishi wako kuleta kwetu kisa cha pekee, fundisho la aina yake.
Ndio.
Kweli Bwana, uliliongoza kanisa kuja na kauli mbiu ya nitakwenda, nasi tunafuatisha kukariri pasipo kutafakari.
Tunakariri tu
Tunasema na tumeketi, nitakwenda kwa kujihusisha. Bwana ni mtego mkubwa, maana ni swali umetuuliza nasi tumejibu kwa haraka, tutakwenda, tutakwenda, tutakwenda.
na kujihusisha.
Lakini Bwana, kichwa cha somo leo kinasema nitakwenda siendi. Nitakwenda siendi. Yale tunayoyasema sio tunayoyatenda, yale tunayokiri sio tunayoyaishi. Bwana, nakusihi na kukuomba, ikiwa kuna neema ya pekee utatupatia katika mkutano huu, ni kutuondoa katika maisha ya uvuguvugu, maisha ya Ulaodikia, maisha ya kujidhania kwamba tunakwenda kumbe hatuendi, tunakiri kwenda na hatuendi.
Ndio.
Roho zinaangamia Bwana, na sisi tumeketi na huko shamba nako tutuma mavuno yako tayari yanahitaji mtu akwenda kuyakusanya, lakini ukitoa wito tunakubali kwenda, lakini hatuendi.
Shambani. Kuvuna.
Bwana, kupitia neno hili zito mchana wa leo, tuanze kukiri tu kwamba hatukwenda kwa sababu tulikosa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Na mchana wa leo hitaji letu kuu ni kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Huyo akiingia Bwana hatutanyamaza. Huyo akiingia Bwana hatutatulia. Huyo akiingia Bwana, ndio maana ulisema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kumbe Bwana, hatuwezi kwenda pasipo kupokea kwanza nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunapoungama Bwana, tunapotubu Bwana, tunaomba kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kisha kutujaza nguvu ya Roho Mtakatifu, obvious tutaenda. Tusaidie Bwana, twende. Tukalete Roho kwako. Lakini na sisi wenyewe kwa kuwa tutakuwa tumeanza na kuungama na kutubu na kujisahihisha na kujisalimisha kwako, nasi tufae kuokolewa pamoja na wale tunaoenda kuwaleta. Asante kwa kusema nasi kwa mchana huu. Na sasa naponyamaza Bwana, nakusihi ikiwa kuna mmoja amesalia katikati ya mkutano, hakupata ujasiri wa kutembea kuja hapa mbele, lakini na yeye anaguswa kwamba anapaswa kufanya matengenezo na anapaswa, ingawa kwa muda mrefu amesema kwamba hataenda, amesema kwamba hataenda, lakini Bwana mpatie nguvu aende. Ikiwa kuna mtu wa namna hiyo na anatamani kwenda kwa kuanza na ubatizo, anyoshe mkono mahali alipo, macho yote akiwa amefumbwa, macho yote akiwa amefumbwa. Ikiwa unatamani kubatizwa, ulikuwa ni mshiriki ukapoteza ushirika, au hujawahi kubatizwa na unatamani ubatizwa katika makambi haya, macho yote akiwa amefumbwa, nyosha mkono wako mahali ulipo, niombe kwa ajili yako. Na sitakuita utembee hapa mbele. Nyosha tu mkono mahali ulipo, nyosha tu mkono mahali ulipo, niombe kwa ajili yako. Mkutano huu ni wa pekee. Nguvu kubwa ya Roho Mtakatifu iko mahali hapa, na ukiisikia sauti ya Roho Mtakatifu inasema nawe, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Nyosha mkono wako uombe. Asante Yesu kwa ajili ya watu ambao wamesikia wito huu. Yule Roho Mtakatifu anayejua kusihi kwa namna ya pekee ya kuugua kusikotamkika, aendelee kusema na watoto wako. Na siku ya ubatizo kuwa na jeshi kubwa la watu watakao kupokea kwa njia ya ubatizo wa maji mengi. Asante kwa kutumia Daktari Muneja kusema nasi, mtumie tena, muandae tena kwa ajili ya hotuba za jioni. Katika jina la Yesu tumeomba, amina.